Hongereni kwanza kwa kumaliza ruti ya pasua kifua ya kilomita zaidi ya kilomita 7.
Tunashukuru sana.
Siri kubwa ya maandalizi ya yote haya ni nini?
Tunashukuru kwanza, ujue michezo, tunafanya michezo kwa ajili ya kulinda afya zetu, kuhakikisha kwamba tunatengeneza afya, lakini pia kuunganisha. Lakini jambo la msingi kwamba leo tulikuwa tunaadhimisha miaka 16 ya Kongowe Jogging ambao tumealika zaidi ya magroup kama saba, I mean group kama 30 jogging group kutoka Dar es Salaam sehemu tofauti tofauti, wengine kutoka Pwani, Mkuranga. Kwa hiyo tumekuwa na makundi kama 30 ya jogging.
Nimeona mpaka watu wa Kivinje.
Mpaka watu wa Kivinje wamefika, Wakilwa. Tumewaalika ili tuweze kukimbia pamoja kuadhimisha miaka 16 ya Kongowe Jogging, na imefana sana na tunawashukuru wenzetu kwa kuja kutuunga mkono. Lakini jambo la msingi ni kutengeneza network, yani kati yetu sisi ni maveterans. Tunaunganisha maveteran tofauti tofauti, kila mtu anafanya shughuli zake. Tunajaribu kutengeneza network ya pamoja, tunabadilishana mawazo, tunaangalia fursa mbalimbali zinazoweza kutokea kati yetu, wana jogging mbalimbali ili kuweza kurahisisha maisha yetu. Kwa hiyo imekuwa ni jambo zuri sana kwetu, na kupitia hizi jogging clubs zimetusaidia sana kuweza kufahamiana na watu wengi, na tumekuwa kama ndugu tukisaidiana. Ukipata tatizo, kama kuna mwanajoga mwingine yuko karibu, basi wanakusaidia, au kama kuna furaha tunashirikiana pamoja. Kwa hiyo imekuwa ni jambo zuri, lakini pia hii imekuwa kama sasa ni group rasmi. Kwa mfano Kongowe Jogging ambayo ina miradi mbalimbali ambayo inahakikisha kwamba inaleta ajira kwa vijana. Kuna miradi ya kuni pale, unaona watu wanachanja kuni, watu wananunua. Kuna miradi ya viti, kuna miradi ya maturubai, kuna miradi pia ya masufuria makubwa ya kupikia kwenye shughuli mbalimbali, ambao umeona hizo zote tunazitumia katika kuingiza kipato kama Kongowe Joggers. Kwa hiyo hii nadhani inasaidia kuleta ajira, lakini pia kuleta hamasa katika jamii, lakini pia inasaidia kuleta amani. Najua nchi yetu imekuwa na amani, lakini hii yote inatusaidia kudumisha amani kwa pamoja. Kwa hiyo tunakuwa ni walinzi wa pamoja wa jamii yetu. Kwa hiyo umeona pale Kongowe kwa mfano, lakini kuna Toangoma kwa mfano kwenye kata yetu hii kuna Toangoma Joggers ambao pia tumehusiana nao, kuna Kigamboni, wote kwa pamoja tunashirikiana katika haya matatizo yetu, lakini pia katika furaha mbalimbali.
Ya makundi mengi ya jogging yamekuwa na umoja, na huu umoja unasababishwa, inaonekana ni ule ukaribu zaidi, si ndio?
Ndio.
Sasa lakini kuna makundi mengi yanaonekana yanakufa kupitia hizi hizi joga, yanakufa. Changamoto ni nini kufa kwa makundi na makundi mengine kuibuka kwa kasi?
Mara nyingi makundi mengi kama hamna sababu ya kukutana, kikundi chenu kitakufa. Na ndio maana tunashauri jogging nyingi, pamoja na kwamba kutengeneza namna ya kukimbia kwa pamoja, lakini lazima kutengeneza kitu ambacho kinafanya mkutane kila siku. Kwa mfano kama nilivyokuambia, kwa mfano Kongowe Jogging kuna miradi. Kwa hiyo tuna miradi ambao watu wanaweka effort zao, wanaweka fedha kwa ajili ya kuziendeleza. Hizo zote zinatusaidia ili tuwe na nafasi ya kuweza kukutana mara kwa mara ili kuendelea kumaintain hizi jogging zetu. Kwa nadhani kila jogging iweze kuangalia ni kitu gani anaweza kufanya ambacho angalau kinaingiza kipato, hata kama ni kidogo, lakini isaidie sasa watu kuweza kuja kwa pamoja na kuweza kuendeleza jogging yao. Kwa yani riadha, mbio, kukimbia inakuwa ni sababu moja wapo, lakini sababu kubwa pia ni kuangalia namna gani tunaangalia uchumi wetu, lakini pia uchumi wa jamii zetu, lakini pia katika ile social networking kutengeneza ule umoja wa pamoja wa kijamii.
Watanzania walio wengi wamekuwa wavivu sana wa mazoezi, ila kidogo sasa hivi wanaonekana wameamka. Unawashauri nini kuhusu kufanya mazoezi kutengeneza afya zao?
Ni muhimu sana. Mimi kama daktari bingwa wa magonjwa ya ndani naelewa madhara ya magonjwa sio kuambukiza, na kwa tunawashauri watu wetu wengi tushiriki katika mazoezi. Hata kama una mwili mkubwa ni vizuri kushiriki mazoezi, hata kama una mwili mdogo, kwa sababu watu wa wembamba wanajidanganya kwamba wao hawawezi kupata magonjwa sio ya kuambukiza. Kumbe unatakiwa ufanye mazoezi ili kuweza kuondoa zile aina mbaya za cholesterol, mafuta ambayo sio nzuri kwenye mwili, ili kusaidia mwili wako kuweza kufunction vizuri. Kwa hiyo watu washiriki kwa ajili ya kutengeneza mazoezi, hiyo inatusaidia moja. Lakini pili, inatusaidia katika kutengeneza social networking, ambayo hiyo pia ni jambo la muhimu sana kwa akili zetu. Inatusaidia kwenye kutengeneza akili. Unajua magonjwa ya akili sasa hivi ni mengi. Kwa hiyo huo moja kwa pamoja inatusaidia kushare vitu mbalimbali, na hiyo inatusaidia sasa kupambana hata na magonjwa ya akili. Kwa hiyo ni muhimu sana hizi social networking, watu kuweza kujoin na kuweza kufanya vitu pamoja.
So watu baada ya kumaliza mazoezi Watu walio wengi wamekuwa wakikimbilia maji baridi kunywa. Hawa watu unawashauri nini? Kutumia maji baridi ama kutumia maji ya moto, yapi mazuri kitaalamu na kiafya zaidi?
Nadhani ukishakimbia upumzike, ukunywe maji ya moto kidogo. Baadaye kadri mwili unavyozidi kupoa, unaweza kunywa maji ya baridi, mwili ukiwa unaendelea kupoa, mwili umepoa. Kwa sababu za ukinywa baridi sana mwili ukiwa umepoa, kama mwili bado ni wa moto, inakuwa sasa sio nzuri sana kiafya. Kwa hiyo tunashauri utakunywa yale ya moto. Na ndio maana kwa mfano pale tumepewa maji ya moto, sio ya moto iliyochemsha, lakini maji ya kawaida tunakunywa. Lakini baadaye unaweza kunywa ya baridi baadaye ukisha kuwa umepoa kidogo. Inasaidia hata mishipa yako iweze kufunction vizuri.